Ahmed Ally, andiko lako limetikisa nchi huku. Wewe binafsi mwenyewe haulijutii kwa sababu limepokelewa tofauti kwa upande wa pili ambao wanaona mashabiki wao ni kama hujawatendea haki.
Kujutia kwamba nimewatukana au sijawatendea haki kwa kusema ukweli? Kipi ambacho wao kinawapa shida?
Wanaona kama mashabiki wanajitolea alafu umetumia lugha kama ya machawa, nimekuwa neno kali kwao.
Dawa imeingia.
Kwa hiyo ufuti kauli yako.
Kimsingi ni kwamba hayo tumeshayazungumza na kila mmoja hapo anajitathmini, sababu ni andiko ambalo kila mmoja analiangalia, anajitathmini kwenye hilo andiko. Ambaye anaona kuna cha kurekebisha basi anarekebisha. Lengo ni kuboresha zaidi na kuwa na ustawi mzuri katika mpira wetu. Kwa sasa muda wa kuanza kulichambua na kulizungumzia zaidi hatuna, kwa sababu kesho yetu tuna mchezo mgumu. Kwa hiyo akili yetu hivi sasa imejikita na kuelemea zaidi kuhakikisha ni kwa namna gani mnyama anatoboa, ni kwa namna gani mnyama anaandika historia mpya barani Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumewasili jana hapa Cairo nchini Misri, kila kitu kinakwenda vizuri. Tuliwasili majira ya asubuhi na tukapokelewa vizuri na maafisa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Misri, na tukaelekea hotelini kwa wakati, tukapumzika, na usiku majira ya saa 4 usiku tukafanya mazoezi katika uwanja wa Cairo International Stadium, ambapo kila kitu kikaenda sawasawa, wachezaji wote wakafanya mazoezi na hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha katika mazoezi ya jana. Leo tunaamkia tena katika uwanja wa mazoezi mida ile ile kwa ajili ya kwenda kukamilisha mazoezi yetu ya mwisho, iwe tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.
Tumeona pia kuna taarifa kwamba mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji ametoa ahadi ya milioni 500 kama hamasa timu kutinga hatua nusu fainali.
Zipo ahadi kadha wa kadha kutoka katika vyanzo mbalimbali ambavyo endapo tukifanikiwa kufuzu basi wachezaji watapata zawadi nono. Hii ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni hatua muhimu ambayo ili kuweza kuvuka lazima wale wapambanaji wape ahadi, wape motivation kwa ajili ya kuwa inspire wakapambane kuweza kutuvusha kwenda hatua inayofuata.
Watu wengi wanaona kama ni ndoto kwa Simba kuweza kutoboa, lakini jana kocha wa Al Ahly Marcel Koller kupitia Koula Media alitoa tahadhari na onyo kubwa kwa wachezaji wake kwamba kama Simba aliweza kuwafikia mara nyingi katika uwanja wa Mkapa, basi huku pia wana uhakika kwamba watafikiwa mara nyingi katika lango lao, na kuwataka wachezaji wake wasihisi mechi imeisha na kuwa na tahadhari kubwa sana. Kwa upande wenu Simba, muoni kama kocha Marcel Koller anakuja na plani mpya ambayo itafanya mchezo kuwa mgumu zaidi kutokana na ubora ambao umeonyesha katika mchezo wa kwanza?
Mechi itakuwa ngumu vyovyote vile itakavyokuwa, lakini mechi lazima iwe ngumu sana kwa sababu kwanza hawa ni Al Ahly, lazima uweke heshima hiyo mbele, lakini ni bingwa mtetezi, lakini vile vile tayari ana faida ya goli moja dhidi yetu. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa sababu hizo peke yake unaona tayari tuna mchezo mgumu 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 kweli kweli. Lakini Al Ahly tuliwazidi sana na tuliwazidi kila kitu katika mchezo wa kwanza. Tuliwatawala pakubwa mno. Hatutegemei kuona tukiwatawala tena hivyo hivyo kwa hapa nyumbani kwao. Viko vitu vingi vitabadilika kwa upande wao, mentality, spirit na kila kitu kitabadilika. Lakini sisi jukumu letu kama Simba ni kukaa kwenye mpango wetu, kuhakikisha kwamba tunafanya yale yote ya umuhimu kuhakikisha tunaipigania Simba yetu. Mechi ni ngumu, tunakiri hivyo, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya Afrika ya kumtoa Al Ahly, tena kumtoa nyumbani kwao Cairo.
Licha ya mashabiki 17 ambao wamesafiri nao, vipi jitihada za kuwapata Tanzania huko ambao wanaishi Cairo zimefanikiwa kuwapata mashabiki wengine ambao watakwenda kuongeza nguvu katika mchezo wenu?
Zimefanikiwa. Tumepata wanafunzi wasiopungua 250 pamoja na Watanzania wanaoishi na kufanya kazi hapa Cairo. Tayari tumeshafanya taratibu zote kuhakikisha kwamba tunakuwa nao katika mchezo wetu wa kesho. Na kwa upande wa wanafunzi tumeshazungumza na viongozi wa serikali ya wanafunzi wa hapa Cairo, Lakini kwa msaada mkubwa wa ubalozi wa Tanzania nchini Misri. Kwa hiyo tuna wastani wa mashabiki wasiopungua 300 ambao watakuwa sehemu ya kuchagiza na kuhanikiza kwa upande wa Simba Sports Club.